Nandy kuwa atakuwa mwanamuziki mkubwa na ataenjoy mafanikio makubwa ambayo atayapata kupitia muziki wake. Kweli bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Nandy ameshinda tuzo kubwa za Afrima nchini Nigeria na ameshinda Best East African Female.
Ushindi wangu labda kwa ufupi niuzungumzie, nimepata tuzo ya Best Female Eastern Africa. Niliwekwa kwenye category moja hiyo tu ya Best Female na mashindano yalifanyika Nigeria. Jinsi nilivyopendekezwa kwenye category kiukweli sijajua, kwa sababu mimi nilikuja kushtukia nimepewa tu. Kuna msanii mwenzangu Mimi Mars ali screenshot majina ambayo alikuwa amependekezwa kwa watu wanaoenda kuonea hiyo category, then nikaona jina langu akanitumia akaniambia umewekwa kwenye tuzo za Afrima, ndipo hapo nilipojua kwamba nimewekwa kwenye hizo tuzo.
Imekuwa ndo kwa mara ya kwanza umeshinda tuzo kubwa sana kama mwanamuziki kutoka Tanzania. Umeichukuliaje? Imekupa nguvu gani wewe kushinda tuzo?
Nimepokea tuzo kwa ukubwa kwa sababu hizo ni tuzo za Afrika, ni tuzo kubwa sana zinazotokea kila mwaka, na nimefurahi kuwa miongoni mwa wasanii waliochaguliwa kwa sababu nimeamini kwamba kazi zangu zimefika. Mimi kupata tuzo imenibadilisha kiasi gani? Imenibadilisha kiasi kikubwa kwa sababu wakati nimeenda kule nimekutana na connection nyingi, nimekutana na watu tofauti, tumebadilishana namba na nilipata nafasi ya kuperform. So nilivyomaliza kuperform nilipata kazi nyingine zaidi na zaidi. Yes.
Nice, nice girl. Lakini pia umeachia ngoma mpya inaitwa Kivuruge, ngoma ambayo inasemekana umeiachia ilikuwa iko nje ya mipango yako. Ilikuwaje mpaka hii ngoma ukaiachia, au ndo zawadi ya wewe kuchukua tuzo ya Afrima kwa mashabiki zako?
Ngoma yangu mpya ya Kivuruge ni ngoma inayohusu mapenzi iliyoandikwa na Jaymond na producer ni Ringtone. Nilikuwa sina plan ya kutoa nyimbo mpaka mwezi wa kwanza, lakini kutokana na kiu ya mashabiki zangu kuhitaji mimi kutoa kazi, kanibidi niachie kazi ya Kivuruge kama zawadi kwa mashabiki zangu.